Niko nyumbani kwa mama yangu, na deka, na kesho nakuja kula mzabazaba, mzabagurwa.
Mzabagulo. Hamna shida mwana.
Yes, Waswahili kwenye mitandao ya kijamii kuna mengi sana yanaendelea huko, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Nuh Mziwanda. Nuh Mziwanda bwana ameweza tena kuchafua hali ya hewa. Tunakumbuka majuma kadhaa yameweza kukatika tangu Nuh Mziwanda aanzishe vurugu huko mitandaoni, huku akiomba msaada, lakini pia akiomba kurudi tena kwenye game. So far ameandika machapisho mengi sana, lakini masaa mawili yaliyopita Nuh Mziwanda ameweza kuchapisha chapisho moja tu ambalo limezua gumzo, lakini pia hata sasa ameweza kuongeza chapisho lingine huku akimposti aliyekuwa mpenzi wake. Hapa namzungumzia Shilole Shish Baby. Nuh Mziwanda kwenye peji yake ameposti mapicha mengi mengi kweli kweli yakionyesha enzi za utawala wake katika penzi lake na Shilole. Lakini si tu picha ndizo ambazo zimeweza kuzua gumzo, bali kile alichokiandika kwenye hiyo picha, caption aliyoiweka hapo ni kama ya kumsimanga Shilole hivi. Ameandika hivi: Yuda mwongo sana Yuda. Yani anamaanisha Shilole ni Yuda. Wote tunafahamu kwamba penzi hili alikuvunjika kwa wema na hakuna penzi ambalo linavunjika kwa wema, lakini tunaamini kwamba baada ya kuachana kuna maisha baada ya mahusiano. So far hawa wawili hawajawahi kupatana wala hawajawahi kuishi vizuri kamwe. Muda mwingi sana Nuh Mziwanda amekuwa akilazimisha kurudi katika moyo wa Shilole, lakini Shilole kidesign kama amemlia kauzu, amemlia bati hivi, na tunakumbuka hata maisha ambayo huyu Nuh Mziwanda alikuwa akiishi na Shilole kama vile ya kujibebisha, yani ya kibentain. Sasa yamejili mengi sana kwenye hii posti, waja wamemjia juu bwana Nuh Mziwanda akidai kwamba anatafuta kiki na anatafuta kurudi mjini kwa nguvu, kwa sababu ameshuhudia mengi sana kwenye kurasa yake ya kijamii na kwenda kusoma comment mbalimbali. Lakini pia tukumbuke katika comment hizi ameweza kureply bwana. Huyu hapa anaitwa Nelson Kisanga anasema hii sio sawa mzee wangu, delete this ASAP. Alafu kisha mwingine huyu hapa anaitwa Cosdaus ameandika da, ameweka emoji ya kucheka cheka. Lakini huyu hapa manager ameandika kwamba ila anko Makwilo. Umeona bwana, huyu hapa anasema mpaka uje urudi mjini utakuwa umefukua sana makaburi. So watu wengi sana wameonyeshwa kutokupendezwa na hiki ambacho anaendelea kukifanya Nuh Mziwanda kama sehemu yake ya kiki ya kutaka kurudi mjini. Lakini Nuh Mziwanda naye ameweza kureply comment bwana. Nuh Mziwanda amesema nini? Amereply kwenye hii comment ama posti ambayo ameweza kui comment ya huyu mtu mmoja anaitwa Nelson Sanga, amesema kwamba kantumia sana, acha nimtumie pia. So hii inadhihirisha kwamba Nuh Mziwanda anajaribu kufukua makaburi kama kuona ndiyo njia sahihi ya yeye kuweza kurudi mjini. Hii hapa ni AfroMedia inaendelea kufuatilia yale yote yanayojiri katika mitandao ya kijamii, especially kwa ma celebrities, nani kafanya nini kwa wakati gani na kwa sababu gani. Kaa nasi AfroMedia, usahau kusubscribe, kulike na comment, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu.